Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 kwa ujumla. Hii ni B5 Sport, tunaletea taarifa za michezo ambazo zinajiri sasa hivi kwenye masuala ya mpira hapa Tanzania. Na habari kubwa ni juu ya mkongwe huyu wa masuala ya habari Bwana EDO Kumwembe akimzungumzia mchezaji wa klabu ya Simba winga huyu Edwin anajulikana kwa jina la Edwin Balua. Sasa EDO Kumwembe anasemaje? Anasema yeye anachodai kwa maono yake, anasema Edwin Balua ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa lakini bado hajajipata kwenye klabu ya Simba. Kutokana na nini? Yani leo wanakupa kitu kizuri, kesho wanakuwa hiyo ana mwendelezo wa performance nzuri kwenye mchezo wake anaocheza yeye bwana Edwin Balua. Na kingine tena anadai kwamba leo atapiga follow vizuri na atakupa ushindi na atasumbua watu, ila kesho mechi yake itakuwa mbovu. Kwa hiyo yeye anamuona kwamba anachokitafuta sasa hivi Edwin Balua ni consistency, nje ya consistency na apate uzoefu zaidi. Kwa hiyo yeye ana imani bwana EDO Kumwembe kwamba Edwin Balua bado hajajipata kwenye klabu ya Simba. Sasa wewe kama msikilizaji wa Bongo5 na mwangaliaji wa Bongo5 una maoni gani juu ya hiyo? Je, ni kweli Edwin Balua hajajipata? Umeona sasa akaja tena akatolea mawazo yake kwa mchezaji mwingine ambaye anaitwa Joshua Mutale, huyu raia wa Zambia. Amemwongelea Mutale na anasema kwamba Mutale ni machachari na sio hatari. Je, unakubaliana na EDO Kumwembe anaposema Mutale ni machachari na sio hatari? Huyu Mutale anahitaji kutuliza kichwa chake kwa sababu anaonekana ni machachari zaidi kuliko hatari. Sasa kasi yake haiwasaidii Simba. Na we mwangaliaji wa mechi za Simba unaona kweli kasi yake haisaidii klabu ya Simba? Kwamba wakati mwingine anakimbia na anauacha mpira nyuma, na hilo kweli sonye tunaliona. Na labda wewe utakuwa na maoni mengine kwamba labda hajazoea ligi au nini. Ajitazame upya Joshua Mutale, manake inaonekana kama watu washaanza kumchungulia kwa jicho jingine, japokuwa kwa sasa Simba inajitafuta. Kwa hiyo EDO Kumwembe anadai kama Simba inajitafuta kwa sasa haina haja ya kuendelea kumvumilia, inatakiwa iendelee kumvumilia, yani kwa sababu ndo kwanza bado inajitafuta. Kwa sasa EDO Kumwembe yeye msimamo wake kwa Joshua Mutale anasema ni machachari na wala si hatari. Wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 TV unaona una maoni gani juu ya masuala anayoongea hapa mkongwe huyu wa masuala ya kandanda EDO Kumwembe mwanahabari huyu? Pia amekuja tena kutolea mtazamo wake kwa mchezaji mwingine Moussa Camara, kipa huyu. Sasa amempa maua yake, anadai kwamba Moussa Camara apewe maua yake. Ni kipa Camara ni kipa mzuri wa klabu ya Simba. Nakumbukwa na amekuja dirisha hili kubwa. Unaweza kuwaza nafasi ya Aishi Manula mpaka sasa, ila uwepo wa Camara ukafanya kwamba usimwazie tena Aishi Manula. Kwa hiyo Camara amekuja kama kuziba ile gepu ya Aishi Manula. Wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 unaona hii swala ni kweli kwamba Camara ni zaidi ya Aishi Manula? Kwa mkongwe EDO Kumwembe anasema hivyo kwamba yeye apewe maua yake. Camara anastahili kukaa langoni mpaka atakapopoteza nuru alionayo kwa sasa. Ukweli ni kwamba kwa sasa anang'ara. Bila yeye Simba angekuwa ametolewa hatua hii. Alifanya kazi nzuri mechi dhidi ya Al Tripoli na akaja kumaliza kazi nzuri pale Temeke, uwanja wa Taifa. Sasa wewe una maoni gani? Ni kweli unaona kwa mwenendo wa Moussa Camara ni zaidi ya Aishi Manula au ni mwanzoni tu ile mchezaji wanasema ni honeymoon ile ya mwanzoni tu kabla ya mechi hazijaanza kuchanganya? Wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 unaona kwamba Moussa Camara ni zaidi ya Manula? Kwa hiyo yeye anachodai kwa sasa EDO Kumwembe kwamba Moussa Camara inabidi aendelee kukaa langoni mpaka atakapopoteza nuru ya uchezaji wake, yani atakaposhuka kiwango. Ila kwa sasa Aishi Manula anastahili kukaa kwenye mbao ndefu. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5. Kama una maoni yoyote utatupia chini kwenye comment hapo. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 kwa ujumla. Hii ni B5 Sport, tunaletea taarifa za michezo ambazo zinajiri sasa hivi kwenye masuala ya mpira hapa Tanzania. Na habari kubwa ni juu ya mkongwe huyu wa masuala ya habari Bwana EDO Kumwembe akimzungumzia mchezaji wa klabu ya Simba winga huyu Edwin anajulikana kwa jina la Edwin Balua. Sasa EDO Kumwembe anasemaje? Anasema yeye anachodai kwa maono yake, anasema Edwin Balua ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa lakini bado hajajipata kwenye klabu ya Simba. Kutokana na nini? Yani leo wanakupa kitu kizuri, kesho wanakuwa hiyo ana mwendelezo wa performance nzuri kwenye mchezo wake anaocheza yeye bwana Edwin Balua. Na kingine tena anadai kwamba leo atapiga follow vizuri na atakupa ushindi na atasumbua watu, ila kesho mechi yake itakuwa mbovu. Kwa hiyo yeye anamuona kwamba Anachokitafuta sasa hivi Edwin Balua ni consistency, nje ya consistency na apate uzoefu zaidi. Kwa hiyo yeye ana imani bwana Edo Kumwembe kwamba Edwin Balua bado hajajipata kwenye klabu ya Simba. Sasa wewe kama msikilizaji wa Bongo5 na mwangaliaji wa Bongo5 una maoni gani juu ya hiyo? Je, ni kweli Edwin Balua hajajipata? Mbona sasa akaja tena akatolea mawazo yake kwa mchezaji mwingine ambaye anaitwa Joshua Mutale, huyu raia wa Zambia. Amemwongelea Mutale na anasema kwamba Mutale ni machachari na sio hatari. Je, unakubaliana na Edo Kumwembe anaposema Mutale ni machachari na sio hatari? Huyu Mutale anahitaji kutuliza kichwa chake kwa sababu anaonekana ni machachari zaidi kuliko hatari. Sasa kasi yake haiwasaidii Simba. Na we mwangaliaji wa mechi za Simba unaona kweli kasi yake haisaidii klabu ya Simba? Kwamba wakati mwingine anakimbia na anauacha mpira nyuma, na hilo kweli sonye tunaliona, na labda wewe utakuwa na maoni mengine kwamba labda hajazoea ligi au nini, ajitazame upya Joshua Mutale, manake inaonekana kama watu washaanza kumchungulia kwa jicho jingine, japokuwa kwa sasa Simba inajitafuta. Kwa hiyo Edo Kumwembe anadai kama Simba inajitafuta kwa sasa haina haja ya kuendelea kumvumilia, inatakiwa iendelee kumvumilia, yani kwa sababu ndo kwanza bado inajitafuta. Kwa sasa Edo Kumwembe yeye msimamo wake kwa Joshua Mutale anasema ni machachari na wala si hatari. Wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 TV unaona una maoni gani juu ya masuala anayoongea hapa mkongwe huyu wa masuala ya kandanda, Edo Kumwembe mwanahabari huyu. Pia amekuja tena kutolea mtazamo wake kwa mchezaji mwingine Moussa Camara, kipa huyu. Sasa amempa maua yake, anadai kwamba Moussa Camara apewe maua yake, ni kipa Camara ni kipa mzuri wa klabu ya Simba. Nakumbukwa na amekuja dirisha hili kubwa. Unaweza kuwaza nafasi ya Aishi Manula mpaka sasa, ila uwepo wa Camara ukafanya kwamba usimwazie tena Aishi Manula. Kwa hiyo Camara amekuja kama kuziba ile gepu ya Aishi Manula. Wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 unaona hii swala ni kweli kwamba Camara ni zaidi ya Aishi Manula? Kwa mkongwe Edo Kumwembe anasema hivyo kwamba yeye apewe maua yake. Camara anastahili kukaa langoni mpaka atakapopoteza nuru alionayo kwa sasa. Ukweli ni kwamba kwa sasa anang'ara, bila yeye Simba angekuwa ametolewa hatua hii. Alifanya kazi nzuri mechi dhidi ya Al Tripoli na akaja kumaliza kazi nzuri pale Temeke, uwanja wa Taifa. Sasa wewe una maoni gani? Ni kweli unaona kwa mwenendo wa Moussa Camara ni zaidi ya Aishi Manula au ni mwanzoni tu ile mchezaji wanasema ni honeymoon ile ya mwanzoni tu kabla ya mechi hazijaanza kuchanganya? Wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 unaona kwamba Moussa Camara ni zaidi ya Manula? Kwa hiyo yeye anachodai kwa sasa Edo Kumwembe kwamba Moussa Camara inabidi aendelee kukaa langoni mpaka atakapopoteza nuru ya uchezaji wake, yani atakaposhuka kiwango. Ila kwa sasa Aishi Manula anastahili kukaa kwenye mbao ndefu. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5. Kama una maoni yoyote utatupia chini kwenye comment hapo.